Mpo? Wengine hawasemi tupo, maana wanajua kuna kando linakuja. Mimi mtumishi, mwe mnasema Mimi mtumishi napenda mwanaume atakayenioa awe mrefu kidogo, mweusi, alafu awe handsome, alafu awe na ndevu.
Ehe. Ndio. Ndio. Ndio.
Mimi kwa kweli sipendi mwanaume ambaye hana ndevu. Sasa unajiuliza, huyu wewe utakula urefu? Wewe na watoto wako ndani mtakuwa mnakula urefu wa mwanaume? Ah, twende polepole, mtakula urefu,
Utakula weusi.
mtakula weusi. Haya, hizo ndevu mama, mtakula ndevu. Mnakula nini? Mnakula nini? Acheni kujifanya hela mnielewe nyinyi. Mtakula nini humo ndani? Na kama umegundua chanzo cha kwanza cha ndoa nyingi kutokueleweka ni hela. Na hii hela ina vipengele viwili. Ndoa nyingi hazielewani kwenye hilo eneo, kwenye swala la hela, kwenye vipengele hivi viwili. Kipengele cha kwanza ni hela ikiwa haipo. Hela ikiwa haipo, yaani humo ndani vurugu mechi, vurugu mechi, watu hamuelewani, kwa sababu mwanamke yeye lake ni hii moja, mwanamke anachokitaka anataka kitu hiki kimoja. Unapoondoka mezani, aacha kodi ya meza.
Eh.
Watumishi, acha kodi ya nini?
Ya meza.
Na mnakujaga mnasema, yaani baba, mimi mume wangu simuelewi. Ukimuuliza, unamuuliza anakunywa pombe? Hapana baba. Ana wanawake hivi? Hapana. Sasa mwanangu muelewi nini? Yaani baba napambana, yaani mimi napambana mimi. Unapambana nini? Wewe sema hela pale ni tatizo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Binti ambaye hujaolewa, hili ni lako, sema nachukua baba. Mbona sasa kama hamtaki watumishi?
Nachukua baba.
Hili ni lako. Cha kwanza kwa mwanaume awe na hela.
Amina.
Mnanielewa watumishi wa Mungu?
Amen.
Mimi msije mkasema sikuambia. Awe na nini?
Awe na hela.
Na nyie wanaume sema ndiyo mzee. Sifa ya kwanza ya mwanamke unayetaka kuoa awe na hela. Kwa sababu mwanangu wewe hutaki kuoa matatizo.
Amen.
Hutaki kuoa matatizo, wala hutaki kuolewa na matatizo. Sema amen. Haleluya. Sifa ya kwanza ya mwanaume awe na nini?
Awe na hela.
Na sifa ya kwanza ya mwanamke awe na nini?
Awe na hela.
Mambo ya sura, shepu tutavumiliana. Sema amen.
Amen.
Haleluya. Wananifurahishaga wale tuliokuwa zamani. Tulikuwa tunasema uzuri wa mwanaume sio uhandsome, wala uzuri wa mwanamke sio sura, kwa sababu sura hata mbuzi anayo. Haya jamani, niambieni, mbuzi ana sura? Hey, jamani, mbuzi ana sura? Mbuzi ana sura, ila sura yake mdomo mrefu na mapembe. Basi hamna kitu cha ziada hapo. Macho, pua. Mbuzi ana pua. Mbuzi ana vishimo viwili vya kutolea pumzi. Haleluya. Nachomaanisha hapa, watumishi wa Mungu, tutafute, tutafute. Lakini tunapoitafuta hela lazima tukumbuke kanuni ya Mungu, kwa sababu hela ukiwa unaitafuta halafu hujapata kanuni ya Mungu, mnakumbuka njia inakuwa haijanyoka, njia inakuwa imepinda pinda. Kwa hiyo mtu unakuwa unazunguka tu hapo hapo, huelewi yani unaenda. Njia ilikuwa imenyoka tu Lakini unaanza kuhangaika, unasumbuka, unayumba yumba. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema hela haitanikimbia.
Hela haitanikimbia.
Sema tena, hela haitanikimbia.
Hela haitanikimbia.
Nitapita kwenye njia iliyonyoka, sitapindapinda.
Pita kwenye njia.
Mali yangu itakaa wala haitapotea. Mali yangu itakaa wala haitapotea kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Endelea hapo, mtumishi wa Mungu. Ndiyo unaofuata huo mama, huko ndo unakokutaka huko.
Maana naliona haya kumwomba mfalme kikosi cha askari na
Maana naliona haya kumuomba mfalme kikosi cha askari. Remember, anayeongea haya maneno ni Ezra, mtumishi wa Mungu.
Amina.
Anasema mimi niliona bora tufunge kwa ajili yetu, kwa ajili ya watoto wetu na kwa ajili ya mali, kwa sababu mimi Ezra niliona haya niende kwa mfalme nikamuombe askari na punda na wapanda farasi. Niliona haya, niliogopa.
Amina.
Kwa nini aliogopa? Endelea.
Ili kutusaidia juu ya adui njiani. Kwa maana tulikuwa tumesema na mfalme tukinena, mkono wa Mungu u juu ya watu wote wamtafutao.
Naomba rudia tena. Alafu sikilizeni kwa makini sana.
Amina.
Anza tena.
Kwa maana tulikuwa tumesema na mfalme tukinena, mkono wa Mungu u juu ya watu wote wamtafutao.
Ndiyo. Mkono wa Mungu u juu ya watu wote wamtafutao. Mimi Ezra naliona haya kumuomba mfalme msaada.
Amina.
Niliona haya mimi jamani, mimi niende kwa mtu nimwambie mtu fulani naomba unisaidie. Mimi ni mgumu. Kwa kweli mimi hata nikiwa na shida. Yaani mwanangu, mimi nije nikwambie mimi naomba unisaidie. We kama mimi sikuombi. Mimi siwezi, nina huo uoga kabisa. Nina huo uoga kabisa. Mke wangu wala ananifurahisha, ananiambia baba, yaani unajua mimi kwa kweli mke nilipata jamani, kwa kweli mnipigie makofi kidogo. Anasema baba, unajua kipindi hiki nimekaa hapa nyumbani nilivyokaa, yani hadi naona aibu. Unaona aibu gani? Naona aibu hadi kukuomba hela. Unasema oh, haleluya. Haya, na sasa unajua inabidi ujue hela ya nini. Unajua nyinyi wanawake tu jinsi mlivyo. Hela maana labda najua labda hela ya kusukia au kufanyeje. Hela ya nini mama? Yaani baba hapa ndani unakuta kuna muda mboga hamna, kuna muda mafuta hamna. Sasa mimi naona aibu kufuata baba kuomba, nageuka nyuma. Nasema Bwana. Hai, nasema hivi huku duniani kuna wanaume wamebahatika kuwa na mke kama mimi kweli? Jamani, kuna wanaume wamebahatika eti? Wanawake mliopo ndani, kuna wanaume huku duniani wamebahatika kuwa na mke kama mimi? Yaani hii ni kuniambia baba, sisi wewe ujinga hatuna wewe. Uhela unatoa, hatukuonei huruma wala hatuoni aibu. Sisi tunanyoka na wewe. Sasa msiwe hivyo watumishi wa Mungu. Ambia sawa, acha inabidi niwe mkali sasa kama baba. Navaa roho ya ubaba, ila huko moyoni nimeshafurahi. Yeah. Najua hapo huyu mwanamke akipata kazi, safi, maisha yanaenda. Sema amen. Maisha yanaenda watumishi. Haleluya.
Amen.
Wale wazee wa zamani huwa wanatuambia unapooa, jitahidi sana unapooa, usije ukaoa mwanamke ambaye haeleweki. Na unapozaa jitahidi usizae na fala. Wanatumia hilo neno nzito kidogo, usizae na fala. Watumishi, mnanielewa?
Amina.
Nyinyi ambao mnatafuta uzazi, jitahidini msizae na fala.
Mafala.
Fala ni mtu gani? Fala ni mtu ambaye anakuzalisha. Kwanza anakupa mimba, Akishakupa mimba anakukimbia, anakuacha. Tena sio kwamba anakuacha ukiwa kwako, anakuacha ukiwa kwa wazazi wenu. Yaani ukiwa kwa wazazi wako, fala ndo anakuacha pale. Sema mafala hawatakuwepo kwenye familia yangu.
Kwenye familia yangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikuwa jitahidi sana usizae na fala. Unapooa jitahidi sana, hata ikitokea hatuombei. Hao ni watu wa kawaida wenye akili za kawaida, hatuombei, lakini jitahidi unapooa mwanamke, oa mwanamke ambaye leo ikitokea umekufa mbaya, watoto wako hawatapata shida. Nyinyi wenzangu, hamjawahi kuambiwa hayo maneno? Eti hamjawahi kuambiwa hayo maneno? Mbona watu kama mmekasirika, mmenikasirikia kwa sababu mmesema usizae na fala. Watumishi, mbona mmeninunia ghafla? Huyu mchungaji maana anaanza kututukana. Jamani, mimi nimesema mtu. Watumishi, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi semeni na nyinyi amen. Au nataka mjiseme kama mchungaji? Jamani, najua hapa ni kazi sana. Mimi msiposema amen hatuelewani. Jamani, haleluya. Ni watu ambao hamjai kipindi cha saa 3 asubuhi mnakosa mambo mengi sana. Yaani Jumapili ijayo jitahidi uwahi. Sawa watumishi wa Mungu?
Amen.
Yaani jitahidi tu uwahi. Kwa sababu mchungaji anaweza akaenda akaenda akaenda, English ikapanda. Sasa najua ikipanda hapa hawa watu hawatanielewa. Unakuta ameganda. Anatafuta neno la Kiswahili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
So aliniambia jitahidi sana mtu huyo awe anaeleweka. Mwana wa Mungu, hata kama huyo mtu ambaye unataka kuolewa naye au unataka kuingia naye kwenye maisha, unaona kabisa haelewi, haelewi, yani hana hela, basi muangalie awe na vision, awe na ndoto. Yaani ukikaa na mtu unajua huyu mwanamke wangu nikimweka kwenye biashara huyu anaweza kuisimamia biashara na ikaenda.
Amina.
Hivi mnajua kwa nini waume zenu huwa hawataki kuwashirikisha biashara zao? Yaani kama wewe uko na mume wako au hawezi kushirikisha biashara yako, umepigwa. Mgeukie jirani yako mwambie, halo, umepigwa na kitu kizito.
Halo. Umepigwa na kitu kizito.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na kuhakikishia unaweza kuwa huko nyumbani unalalamika kabisa, unalalamika kabisa, lakini mume wako kule ofisini kuna mhasibu amemwajiri. Sema amen.
Amen.
Anamtuliza, akamwambia bosi, kaa chini. Mume wako kumwambia kaa chini ni vitu, lakini kule kazini kuna mwanamke mmoja akiongea naye anamwambia bosi, kaa chini, ngoja nikupe mahesabu hapa, mipango inaenda hii hii hii. Wewe mwenzangu unafikiria tu tendo la ndoa nyumbani akirudi, ndio unachokifikiria tu, yaani hicho ndio unachokiwaza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Sema hela itakaa kwangu
Hela itakaa kwangu na haitaondoka kwa jina la Yesu.
na haitaondoka kwa jina la Yesu. Hii pesa inatafutwa. Mwanangu, linapokuja swala la hela hela, nikikupigia simu mwanangu, muda wa ibada tu mseme mnanizingua. Sema amen. Maana kuna watu hapa wamesema sasa, baba utatukoma, tutakunyosha.
Natafuta hela.
Nimekupigia ni muda saa 7 nakuuliza, mwanangu Esther uko wapi? Bali yuko nyumbani. Saa 7 mchana. Haya, naona kuna kitu hakiko sawa. Kuna kitu hakiko sawa. Sasa Mungu atabariki nini? Mungu hatabariki. Mungu hatabariki usingizi watumishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Yaani kuna mtu mwingine saa 3 asubuhi bado amelala. Ndio maana Jumapili huwa mnachelewa kuja kanisani. Kwa sababu nyinyi wenzangu mmezoea kujiamkia saa 3. Hivi wewe ni mtu unaishi unapumua kabisa. Na unakuta huyo mtu alilala saa 2 jioni. Anakuja anaamka saa 3 asubuhi. Wewe sio maskini, wewe ni marehemu, umekufa umeisha.
Sio maskini, wewe ni marehemu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani kuna mtu mwingine anakuwa drive na usingizi. Yaani mimi baba nisipolala, mimi sijisikii vizuri, sijisikii nisipolala, sijisikii vizuri. Pumbavu, wewe ni marehemu, umekufa wewe. Umekufa ila huko unafanyaje? Unatembea. Yaani wewe sio marehemu mtarajiwa. Wenzako wote wanaotembea huko duniani ni marehemu watarajiwa. Ila wewe sasa hivi tayari ni marehemu, unatembea huko ushakufa siku nyingi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa baba, mimi sina kazi, nifanye nini? Fanya kazi. Bwana asifiwe.
Amen.
Hey, yaani unataka nikushauri nini? Mimi sina kazi baba, ndio maana nakaa. Sasa baba, nishauri baba, nishauri. Mimi sina kazi baba, nifanye nini? Fanya kazi. Kwa sababu ukifanya kazi utapata hela. Utapata nini?
Hela.
Hela haiji kwa mtu mvivu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwanangu, mimi wewe unanipa changamoto, unanielewa? Yaani unanipa changamoto, unakuja unaniambia pastor, kuna biashara naifanya ila sielewi elewi. Yaani kila nikiangalia ile biashara kuna namna sielewi vizuri. Naomba baba uniombee. Sasa rafiki yangu, kila nikikupigia simu nasema okay, leo ngoja nimpigie mwanangu simu. Si mnajua mimi na tabia ya kupiga simu. Ngoja leo nimpigie mwanangu simu. Alo, habari? Salama mzee, unaendeleaje? Naendelea vizuri. Uko wapi? Ni saa 6 hivi. Ah, mzee, saa hizi nimelala, yaani ndio nimetoka kazini night, sio muda. Wewe mwanangu, kama ulikuwa kazini night, rudi saa 1, lala hadi saa 5. Hivi nyinyi watumishi, ukilala masaa 5 hayatoshi? Nyinyi mnataka mlale. Unajua wanasayansi wamesema ulale masaa 8 kwa watoto. Sio kwa wewe baba, ni kitu kizima kabisa wewe. Mama mtu mzima unalala kama nani yule ndege gani yule ambaye analala mchana nani? Nani? Msemeni wenyewe jamani, nani?
Popo.
Popo. Unalala kama popo. Ah, mzee, mimi nafanya kazi usiku. Kwa hiyo piga kazi masaa 5 yanatosha. Baada ya hapo amka, nenda kupiga dili. Saa 11 oga, nenda tena kazini. Hivi unapata wapi muda wa kulala mwana wa Mungu? Yaani unapata wapi? Hebu mgeukie jirani yako muulize, unapata wapi muda wa kulala wewe?
Unapata wapi muda wa kulala wewe?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imagine kuna mtumishi mwingine hapa tulipo sasa hivi analala usingizi. Yaani pamoja na haya mahubiri jamani. Hivi jamani, haya mahubiri ni ya kulala wewe usingizi. Analala kabisa. Tena analala fofofo. Yuko ibadani. Hebu mgeukie jirani yako mwambie pepo toka ndani ya mtu huyu.
Pepo toka ndani ya mtu.
Huyo mtu sio pepo, ila ndani yake ndio kuna pepo linalomfanya awe analala. Sema kwa jina la Yesu, toka pepo ndani ya mtu huyu.
Toka pepo ndani ya mtu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baba sana je, mimi baba mimi sina kazi ya kufanya. Sasa nitafanya nini? Usijali mtumishi wa Mungu. Hakuna kitu kingine cha kufanya ukiwa hapa duniani zaidi ya kufanya kazi. Hayati alikuwa na msemo wake mmoja, anasema hapa
Kazi tu.
hapa.
Kazi tu.
Kwa hiyo tutapiga story, hata ukija kwangu tupige story, lakini hapa.
Kazi tu.
Na napenda mama mambo mengi. Kazi hii. Sasa kuna mjinga mmoja yuko kwenye nchi ambayo rais anasisitiza kazi iendelee.
Endelee.
Alafu yenyewe linalala asubuhi, mchana, jioni, anasubiri mume wake ampe hela. Wewe sio maskini, wewe ni marehemu. Mwanangu, hiyo ni roho ya umauti ya marehemu kabisa. Bwana Yesu asifiwe. No, hatuwezi kutengeneza kizazi cha watu wavivu. Sisi ni wafanyakazi, na kwa kweli kutokea kwetu tutakuwa na kizazi cha wafanyakazi.
Ufunuo wa adili. Mtu mvivu hastahili kuishi. Haya basi, amka basi, hata uombe. Sina cha kuomba. Omba. Yaani wewe kama unaamka usiku, huamki usiku kuomba kwa sababu huna cha kuomba. Nikufundishe. Omba. Huna cha omba.
Kuomba.
Kitakuja tu cha kuomba. Sema amen.
Amen.
Hii dunia ina mambo mengi sana ya kuombea. Ni wewe tu na uvivu wako wa kutokutaka kuamka. Sema amen. Haleluya. Haleluya. Wewe hiyo roho ya mauti ikuache kwa jina la Yesu. Hiyo roho ya mauti ikuache kwa jina la Yesu. Sio tu ya uvivu, nasema hiyo ya mauti ikuache kwa jina la Yesu. Sema mimi sina mauti ndani yangu. Roho ya uvivu toka ndani yangu. Roho ya uvivu toka ndani yangu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Roho ya uvivu, roho ya mauti, roho ya usingizi kwenye maisha yangu. Leo hii toka! Toka ndani yangu. Toka ndani yangu. Toka ndani yangu. Toka ndani yangu. Kwa jina la Yesu. No, hatuwezi kuwa na kizazi cha watu wavivu. Mmekusikia matajiri hawalali? Mmekusikia matajiri hawalali? Maana yake ukikuta wewe unalala, wewe ni nani? Sijasema mimi, nimesema
Wenyewe.
jamani, haleluya.
Amen.
Watumishi, hatujamaliza ibada. Jamani, haleluya.
Amen.
Roho ya uvivu ikuache kwa jina la Yesu.
Amen.
Nasema roho ya uvivu ikuache kwa jina la Yesu.
Amen.
Kuanzia leo wewe sio mvivu mwanangu, wewe ni mtu mwingine.
Amina.
Nasema wewe ni mtu mwingine.
Amen.
Kwenye ufalme wa Mungu wewe ni jemedari mpya. Wewe ni mpambanaji mpya. Wewe ni kamanda mpya. Sema mimi ni meja.
Mimi ni meja.
Sema tena mimi ni jenerali. Sema mimi ni kamanda. Sema mimi ni kamanda. Haleluya. Hebu simama mahali ulipo. Uliye nje ingia ndani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi baba, haya basi, rudi kwenye sekta yako.